Tunaendelea na sasa tunaangalia yaliyojiri. Tumeona sintofahamu nyingi za uhalifu katika mitandao. Wananchi wamekuwa wakilalamika hapa na pale juu ya suala hili ambapo kila kukichwa linazidi kukua. Tumemtafuta mtaalamu wa masuala ya usalama katika mtandao Bwana Yusuph Kileo ili atueleze kwa kina zaidi uhalifu katika mitandao ya kijamii. Tumeona kuna wizi unaofanyika katika ATM machines, miamala inayofanywa kwenye simu, Tigo Pesa, M-Pesa. Unakuta kuna watu wanakutumia email wanakuomba pesa na wewe unajiuliza maswali mengi, huyu ni nani ambaye ananitumia mimi email au email yangu ameijua vipi? Watu wanavyotumia majina binafsi vibaya. Tumeweza kuona zile tweet ambazo Nape na huyo amezikataa na amezikana pia na Ridwan Kikwete wakisema kwamba sio wao waliohusika kutweet nini ujumbe huo. Na pia tumeona picha ambazo zinaporomosha maadili na mengine kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana Bwana Yusuph Kileo.
Asante sana, asante sana.
Naam, hebu tuambie hali ikoje?
Kwa kweli kwa sasa hivi unapozungumzia masuala ya uhalifu mtandao ni kitu ambacho kinatishia sana hii tasnia ya maisha ya binadamu, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la wahalifu mtandao, kumekuwa na makosa mengi ya kila design, kila kukicha, na wahalifu wamekuwa na nguvu sana kupita kiasi. Na kiukweli ukiangalia kwa upande wa Afrika, Tanzania kama Tanzania imeonekana katika mwaka huu 2015 2016 inategemewa kuwa ni nchi ya sita ambayo itafanyiwa uhalifu mkubwa sana, uhalifu mtandao. Na tunaweza kusema kwamba hii ni hali ambayo si nzuri sana. Na ukizingatia nchi yetu sasa hivi tumeweza kuwekeza sana kwenye masuala ya ICT ama TEHAMA, kuanzia kutoka kwenye analogia kwenda kwenye digitali. Ukiangalia tumeweza kuwekeza kwenye masuala ya mkonge wa taifa. Tumeweza matumizi ya mitandao unaona anakuwa, watumiaji wanakuwa kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo inaonekana kwamba mbele ya nchi yetu hapo baadaye kuna hali ambayo si nzuri sana.
Mwananchi wa kawaida afanye nini ili kujiweka salama?
Unajua, tulikuwa katika mkutano huu uliopita Johannesburg tuliweza kuzungumza kulikuwa kuna launching ya kitu kinaitwa Survival Kit, Cyber Survival Kit, kitu ambacho tunasema kwamba kitawasaidia wananchi kujiweka vizuri wanapokuwa kwenye mtandao. Na kulikuwa kuna mambo makubwa kama sita. Jambo la kwanza tunasema kwamba kuna swala la kuwa na matumizi, yani tunasema think before you ink, yani matumizi salama. Ile tunazungumzia masuala ya picha. Unajua unapoandika kitu kwenye mtandao ama unapoweka picha yoyote ile kwenye mtandao, hata kama utakuja kuifuta baadaye itakuja kukuathiri. Kwa hiyo tunaambia kitu ambacho kinaweza kuwafanya wakae salama ni kwamba wao wanatafakari kwanza kabla hawajaandika ama hawajaposti kitu chochote kwenye mtandao.
Kabla wenzangu hawajakuuliza swali jingine, inakuwaje kuwaje mtu anakuwa anakutumia email hizi tunaziita phishing emails? Mtu humjui, anapata email address yako, anakutumia, anakueleza matatizo yake mengi sana. Kwamba babake zamani alikuwa tajiri, kuna pesa, umsaidie. Inakuwaje kuwaje?
Unajua, swala la phishing emails kuna tuliwahi kuzungumza kwamba uwe makini sana na faragha yako, kwa sababu watu tunashare vitu vingi sana kwenye mitandao, na vile vile kuna form nyingi ama vitu tofauti tofauti ambavyo tunajaza, tunaweka email zetu, na wakati mwingine tunajaza kwenye tovuti ambazo labda si sawa, ambazo si sahihi, si ambazo zimekuwa zimetegemewa. Mfano unaweza ukafikiri unajaza form ya Azam leo, let's say, lakini kumbe unapojaza pale ile website ni nyingine. Ndio maana kuna kingine ambacho tumezungumza kwamba validate, uamini website unaoiona, lakini vile vile ujaribu kuvalidate, uangalie ile website unayoweka details zako ni sahihi.
Lakini wengi ambao wanapata matatizo hiyo ni kupitia watu wengi naweza nikasema wanajisajili kwenye Facebook, Instagram, Twitter.
Kwa sababu
Ni vitu ambavyo Ni mitandao ambayo inaaminika. Kwa hiyo inakuwaje kuwaje?
Ni kweli.
Yani kuna huo ukakasi.
Hii mitandao inaaminika sasa hivi kuna uhalifu mkubwa unaokuwa kwa kasi unaitwa catfishing. Hii mitandao inayoaminika unayoiona, bado kuna mingine ambayo inatengenezwa ambayo si sahihi inafanana na hiyo. Kwa hiyo unapoweka information zako kule, basi unakuta mtu mwingine ameweza kuzichukua, wanazitumia zile vibaya, au mtu mwingine anakuta amedukua email address ya mtu. Kwa wewe unapokuwa unawasiliana na watu unakuwa zina save zile emails. Kwa hiyo anapokuwa amedukua email fulani ya mtu akapata, akiingia kwenye ile address book yake anapata email za watu wengi, ndio anafanya kazi ya kutumia hizo email. Kwa hiyo kuna njia nyingi watu wanazitumia kwa ajili ya kupata address za watu na baadaye kuanza kuzitumia kwa ajili ya hizi phishing emails.
Na swali hapo. Kwa Tanzania hapa tuna mitandao mingi of course, kama kuna Jamii Forums na kadhalika. Kwa mtazamo wako, unadhani kuwa na ID fake ambayo haikutambulishi moja kwa moja wewe ni sahihi?
Mimi hili swala naweza kusema kwamba watu wanalitumia au wanafanya hivyo wakifikiri kwamba labda wanadanganya au vipi. Labda mimi nieleze tu wazi, unapotumia jina feki si kwamba unapoteza ID yako ama unapoteza ule wewe tunasema kwamba identity yako. Kwa sababu kila mtu anapotumia chombo chochote cha kompyuta ama elektroniki kuna aina mbili. Aidha unatumia simu inakuwa na email number inayokutambulisha. Hata kama umesajili ile simu kwa jina ambalo si sahihi, bado utajulikana muhusika hasa ni nani. Au utakubadilisha, au mtu mwingine anapokuja kuitumia basi itakuja kujulikana tu muhusika hasa ni nani. Lakini vile vile unapotumia laptop ama kompyuta yako kuna kitu kinaitwa IP address. Ile IP address ni unique, kila mtu ana ya kwake. Hata kama umetumia jina silo, ile IP address itabaki kuwa ni ya kwako na haitaenda kwa mtu mwingine. Ndio maana niliwahi kusema mwanzo kwamba kulikuwa kuna hofu kwamba huenda watu wakaanza kutumia majina ya watu vibaya, wakaweza kuwasababishia wengine kwenda ndani kupitia ile sheria ya mitandao ambayo ilikuwa ipo. Mimi ile niliondoa hofu nikasema kwamba utapotumia ile vibaya baadaye itakuja kuonekana kwamba wewe sio mhusika, kwa sababu IP address iliyotumika sio ya kwako wewe ambao umeonekana jina lako liko pale, ni ya mtu mwingine. Kwa vyovyote vile utakuwa umeingia, utaendelea kubaki kuwa salama.
Sasa suluhisho hapo ni nini? Maana kama hii juzi Nape nilimuona akisema kwamba yeye siku hizi ameacha kutumia kabisa hii mitandao ya kijamii kutokana na kwamba watu wameanza kumnukuu ndivyo sivyo, ingawa ile ya kusubiri sijui nani kutoka kwenye chungu ile kweli alisema. Lakini sasa nije kwenye pointi yangu, mimi kama Mtanzania ninajiweka vipi salama tukiacha mambo ya mtandao, kwa sababu pia hao ambao walikuwa wanasema hawatumii, lakini sehemu ikaja kutangaza majina yale matano kupitia mtandao wao, na watu basi sasa wakawa wanajiuliza tuchukue haya majina ndo tuyatangaze au tusubiri wenyewe watamke. Na vile vile tukiachana mambo ya mtandao, hata kwenye ATM siku hizi unaambiwa unaweza kutumia simu
Kuhamisha fedha
kuhamisha fedha zako kwenda
Fanya miamala.
zako kutoka benki ya miamala, ndio transaction.
miamala ambayo na Tanzania sasa hivi tunasifiwa kwa miamala mingi zaidi. Na uhakika gani kwamba niko salama?
Unajua hilo la kwanza kuhusiana kwenye mitandao. Nafikiri kwamba kuna sasa hivi tumekuwa tukihamasisha sana na tumeingiza mpaka kwenye tamthilia mpya hii ya CSI Cyber. Tumekuwa tukihamasisha sana watu waweze kujua, ujaribu sana kuangalia, yani kwa Kiingereza wanasema be aware with your evil twin, kwamba kuna mtu mwingine ambaye anatumia ile tovuti yako ama na mtu ambaye anatumia labda jina lako vibaya, picha zako vibaya.
I like that. Be aware with your evil twin.
Na sasa hivi tumefanikiwa, tumefikia kwenye juzi tulivyokuwa tunazungumza, na bahati nzuri imeshaingizwa kwenye series kwamba kumeshapatikana tools ambayo inaweza kukusaidia wewe kama Mtanzania wa kawaida au mwananchi wa kawaida wa sehemu yoyote duniani kuweza kugundua nani anatumia jina lako ama picha yako. Kuna tools ya jina unaweza kupitia Google ama hizi nani nyingine, search engine nyingine. Na kwa upande wa picha una tools ambayo unaingiza picha yako, labda profile picha yako, unapoingiza inakuonyesha social media gani wanatumia picha kama hiyo ambayo wewe unayo.
Interesting.
Kwa hiyo tumefikia hapo, which is it's a good progress, na nafikiri kwamba inaweza ikatatua ama ikajibu maswali mengi ya watu ambao wanapata shida ya kutumiwa majina yao ama picha zao vibaya.
Mimi kidogo napenda filamu na michezo. Unaponiambia series, naenda moja kwa moja kudhani kwamba ni mchezo labda unafanyika part 1, part 2, part 3 au unachoongelea ni nini hasa? Maana
CSI Cyber ni hatua nzuri ambayo tumefikia, na mimi nimecontribute kwenye episode ya 9. Ni movie ni series ambayo inafanywa Hollywood na wanausalama kwa ujumla wetu wa mitandao, na mimi nikiwa ni miongoni mwa wa members, tunachangia Mawazo na vitu vya kufanyika kwenye series ile ili ku raise awareness kwa watu duniani. Na imekuwa na mafanikio makubwa.
Kwa tatizo hili ni dunia nzima.
Dunia.
Tatizo ni la dunia na dunia nzima tumekuwa tukikaa mara kwa mara tunaangalia kwamba tufanyeje ili tuweze kutatua mambo haya. Na tumekuwa tukikaa vikao tofauti tofauti, na kama juzi tulikuwa Johannesburg, tulikuwa watu wote, tulikuwa na mkuu wa usalama wa Marekani NSA aliyopita muda wake, tulikuwa na mmiliki wa Tor, kivinjari cha Tor, tulikuwa na hawa wanaotengeneza tools, tulikuwa na hawa watu kwenye hiyo series ya CSI Cyber, tulikuwa na watu wengi tofauti tofauti ambao tulikuwa tunazungumza, tunajadili, tunaangalia kwamba tufanye nini, tufanye nini, tubadilishe nini, tuongeze nini, tutoe nini.
Wewe ni mtu mzito.
Na kabla Wasi hajauliza, Adrian na Wasiwasi mmekuwa ni mashahidi wakubwa sana katika mtandao wa Instagram. Yaani kuna tabia ya watu wanajipa hizo fake IDs, Siwezi kuwataja, Kuna watu wengi wanajipa hizo usipojipanga sijui nitafanyaje?
Anadogi usipojipanga. Usipojipanga nitakupanga.
Nitakupanga.
Hatari.
Wanatukana watu, wanadhalilisha watu, watu hawawajui. Tufanye nini watu hawa waweze kugundulika? Kitu gani kifanyike? Maanake hii tabia inazidi kila kukicha. Kila mtu anayetaka kujiunga katika ule mtandao anakuwa anaogopa. Mimi nikiwa ni mmoja wapo, Adrian na Wasi ni mashahidi. Yaani unakuwa unauoga. Mtu anataka tu kukuchafua, hakujui wala nini. Tufanye nini?
Unajua hiki ni tatizo kubwa, na hili tatizo limekuwa likitikisa anga ya ulimwengu mzima. Ni tatizo ambalo tumekuwa tukifanya juhudi za dhati, mimi nikiwa kama naongoza kundi la wanausalama wa nchi za Afrika. Katika hotuba yangu katika mkutano uliopita Johannesburg, wakati nahutubia wale wageni wote waliofika pale, nilizungumza kwamba kuna haja, tuna task force za nchi zote za Afrika ambazo zimeundwa katika makundi mbalimbali. Nilikuwa nimeongea kwamba kuna haja ya hivi vitu kupewa uzito wa tofauti, kwamba tuweze kuelekea zaidi kwenye hizi social media, kwa sababu ukiangalia social media hiyo wanazungumza, athari hiyo ya kupromosha maadili ama kuchafua wengine tunaita cyberbullying ni kitu kimoja, lakini hizi social media zimeleta athari kubwa sana Egypt, Libya, Tunisia na nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Ule usalama wa zile nchi, watu wakafarakiana wakapambana, ilikuwa ni kwa sababu ya hizi social media, na ndio ilipelekea nchi ya Egypt kufunga social media, ilipelekea nchi ya Uturuki pamoja na Iran kufunga social media kabla tatizo halijawa kubwa. Na mpaka leo wana monitor zile social media. Kwa hiyo social media kama social media zinapotumika vibaya zina athari kubwa sana. Social media hizi, kuna kwenye tamthilia hii inayozungumzia cyber CSI Cyber, tumeweza kwenye moja episode tumezungumzia masuala ya cyberbullying, ambalo hilo ninazungumza kwamba watu wanatumia social media kuchafua wengine, kuharibia wengine, wanaweza kusababisha mpaka wengine wakajiua, wakanywa sumu.
Tumeona kesi nyingi sana watu wakipoteza maisha yao.
Wanajiua kwa sababu tu ya ule uchungu kwamba nimedhalilishwa kupitia mtandao. Na tumeonyesha jinsi gani hatua gani zichukuliwe. Tumeonyesha kwenye tamthilia, tumeonyesha hatua gani mtu anaweza kuzifuata, kuzichukua na vitu kama hivyo. Mimi si contribute kwenye ile episode, wengine wali contribute kwa sababu sikuwa na experience ya kutosha cyberbullying inavyofanya, kwa sababu kwetu tumeona wanachafua sana wa mastaa, lakini nchi kama Marekani na nyingine wanachafua sana vijana, watoto wadogo mashuleni, wana cyberbullying kwa sababu kule wanatumia sana mashuleni mitandao.
Hatari.
Kwa hiyo inasababisha watoto wanaathirika kisaikolojia, wana performance inakuwa ndogo.
Unafikiri Tanzania tutafanikiwa? Hii kitu itaisha kabisa, watu wawe na, tutumie lugha gani? Wawe na
Sema tu heshima.
heshima ya kutumia mitandao ya kijamii vizuri.
Ndio maana mimi nikawa nikasema kwamba tumefikia hatua nzuri kupata sheria zile za mitandao. Maanake haya mambo yote yameangaziwa mule ndani, kwamba watu watazoeshwa ndani na vitu kama hivyo. Kuna adhabu ziko pale nyingi zimeorodheshwa.
Hapo hapo nina swali. Kwenye hiyo nafikiri unazungumzia Cybercrime Act hiyo ambayo ilikuwa imezua sintofahamu.
Ndio.
Niliona kuna chombo moja cha habari cha Marekani kilizungumzia na kika kama sheria kandamizi. Unadhani ni sahihi kwa wakati tuliopo ambao idadi ya watu wengi zaidi ni vijana hapa nchini, na tunapokuja na sheria ambapo baadhi ya wanaharakati wanaita kama shut up law na vitu vya design hiyo, ni sahihi kuwa na sheria design hiyo?
Unajua ile sheria kusema ukweli, mwanzo ilivyokuja ilikuja kidogo na mapungufu yake, na ilikuja kidogo na changamoto fulani.
Ambazo zilikuwa mimi nilikuwa nasema kwamba zinaongeleka, zinatatulika, na walishaziingiza katika hatua nzuri kwamba walizirudisha kwa ajili ya maboresho. Na mimi sikuwepo mwanzo katika maandalizi ya mwanzo, lakini baadaye nikaja nikahusishwa kwa namna moja au nyingine, nikapeleka na maoni kwamba wapi nahisi technically pamekosewa. Miongoni mwa vitu nilichoweza kusema ni kwamba kuna ile askari yoyote kufanya upekuzi wa vitu vya mtu na nikasema kwamba ile technically ni si sahihi, kwa sababu uhalifu huu mimi nimekaa darasani miaka 3 nikaongeza miaka mingine 2 nasomea masuala haya haya ya cybercrime. Kwa hiyo ni kwamba kuna watu specific wanataka kufanya zile kazi, sio tu mtu yoyote au askari yoyote, kwa sababu ile ilikuwa ni technical error. Na kwa kuna mambo mengine kadhaa kadhaa ambayo kidogo yalikuwa yanafanywa tu marekebisho, which I believe baada ya hapo it was good to go.
Kwa hiyo ni sahihi.
Yeah, ni vizuri sheria ikawepo, kwa sababu ni miongoni mwa mambo 11 ambao maazimio tuliofanya juzi, kwamba maazimio yale 11 ambayo tunatakiwa tuwe nayo ili kuweza kubadilisha taifa letu likawa salama au dunia yetu kuwa salama. Lazima sheria ni moja ya mambo ambayo yalikuwa yamezungumzwa.
Wasi, muda umekimbia sana.
Balance mnaiweka vipi kwamba mnatakiwa monitor, lakini privacy, yani kati ya monitoring na faragha ya mtu mnaibalance vipi?
Faraga.
Kwa sababu mimi naweza kuwa natumiana na Adrian vitu vya kawaida tu, lakini
Ni kati yako wewe na Adrian, hutaki, yani haipasi mtu mwingine kufahamu.
na mwingine mnaibalance vipi?
Unajua kuna kitu kimoja hata mimi niliona kwenye watu walivyokuwa wanalalamika kuhusu sheria, wanasema kwamba faragha zinakuwa zimeingiliwa. Mimi nachoweza kusema naweza kusisitiza ni kwamba kusema ukweli, kama kuna kitu wana usalama wanathamini na kujali ni faragha za watu. Ndio maana katika uchunguzi wa makosa haya ya digitali, si tu kwamba uwe na knowledge ya kuchunguza, lakini kuna vitu tunaita scope, tuna vitu tunaita keywords, kuna vitu tunaita, yani unachunguza nini, scope yako ni ipi. Uwezi tu kama unaangalia labda mtu kwanza, wewe umekosea moja, sio tu ovyo ovyo. Mbili, unapochunguzwa, je, wewe unachochunguzwa tunataka nini, tunataka tuachieve? Je, tunahisi wewe ni gaidi ama tunahisi wewe umeua mtu ama tunahisi umefanya nini? Kwa hiyo ule uchunguzi yani kuna ndio hizo scope sasa inakuwa imetengenezwa na keywords ambazo tuna base pale tu kwenye mambo ambayo wewe tunaona kwamba una nani, mambo yako wewe binafsi, umeongea na mtu unampenda na nini, inakuwa hayahusiki.
Kwa haraka haraka zaidi, una ushauri gani wa kutoa? Muda wetu umekimbia sana.
Ushauri wa kwanza,
Kwa sisi ambao tunatumia mitandao ya kijamii na hawa ambao wanakereka sana na mitandao ya kijamii, ambaye Adrian ni mmoja wapo.
Mimi mmoja wapo.
Ushauri mkubwa wa kwanza ni kwamba think before you ink. Tafakari sana kabla hujaandika, kwa sababu baadaye vile vitu huwa havitoki. Hata kama ukifuta vinakuwa vimekuwa archived, baadaye vinaweza vikakuathiri.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia hapo hapo wale wote ambao wanaitumia hii mitandao ya kijamii vibaya, wanaotukana watu, wanaonyanyasa watu, ipo siku watakuja kukamatwa na vile ambavyo wamevituma, maanake mara nyingine huwa wanafuta
Hiyo bado vipo vinakuwa archived,
Tuna screen capture tu au tuna
vinakuwa archived.
viko
match.
Okay.
archived. Kwa hiyo una think before you act. Na hivi sasa hivi uangalie, kwa sababu unakuta kuna wimbi la watu wanasema hapati, labda upate ajira. Kumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa media search. Wanaangalia wewe una tabia gani mtandaoni.
Yani hiyo
That's true.
Inaweza ikapelekea wewe ukashindwa kupata ajira.
nishakutumia sio si.
Kwa hiyo think before you ink, hicho ni kitu cha msingi. Lakini vile vile uwe makini sana na faragha yako wewe kama wewe, kwa sababu wewe hizi private settings watu unajua kuna kesi moja ilizungumzwa, achana mkutano ulioisha, kuna mkutano mwingine wa nyuma unaitwa CyberCon.
Privacy.
Ilizungumzwa, kuna mtu mmoja aliwasilisha mada, anasema kwamba kuna mama mmoja alikuwa analalamika kwamba mwenza wake amekuwa akitumia picha zake, posti zake za mwanzo kumwathiri ambaye alikuwa hayupo, yani wameshaachana. Walipoenda kukagua ile Facebook ambayo alikuwa analalamikia, akakuta vitu vyake vyote vipo wazi. Kwa hiyo kila anachoposti watu wote dunia nzima wanaona. Kwa hiyo tukasema kwamba uwe makini na hizi faragha zako.
Kwa hiyo unawaambia sasa hivi watazamaji wa Alasiri Lounge, watazamaji wa Azam TV, wawache kupiga hizo picha ambazo hazistahili.
Sio tu wawache, lakini vile vile uwe makini na hizo private settings.
Wasitunze, wapige lakini wasitunze.
Uangalie kwamba ni nini unafanya.
Mimi napingana naye. Kwa nini upige? Kwa sababu baadaye unapokuja kupata matatizo unakuja
Mwenyewe mpenzi wa picha.
kulalamika. Mimi ni mpenzi sana wa selfie, lakini sio hizo nyingine unazofikiria.
Inaitwa hulka.
Najiheshimu sana.
Hulka ya mtu.
Na of course hizo ni makosa, na unapoweka mtandao unajua sasa hivi ni kosa na unaweza ukaingia matatani ukafungwa muda mrefu sana.
Umemwelewa Zainab?
Kwa hiyo ni kiasi cha watu kuwa makini na vitu kama hivi, kuangalia jinsi gani unatumia mtandao na ni jinsi gani una vitu gani unaweka kwenye mtandao. Kama si rafiki vinakuletea matatizo, picha ambazo si sawa zinakuletea matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni swala la msingi, lakini vile vile uwe makini na passwords hizi, hizi maneno haya ya siri. Unajua maneno ya siri watu wengi wanakuwa udukuzi unakuwa ni rahisi kutokana na watu maneno ya siri wanatumia marahisi. Mfano sasa hivi pin za watu wengi za hizi mobile money wanatumia mambo aidha miaka yao ya mwaka wa kuzaliwa au namba zao za simu mwanzo au mwisho. Kwa hiyo hizi zinasababisha udukuzi unafanyika kirahisi sana.
Kirahisi sana.
Kwa hiyo tunashauri kwamba maneno ya siri uwe makini na yawe yanatumika vizuri sana.
Tunakushukuru sana Bwana Yusuph Kileo,
Mimi wangu
Asante sana.
ni mtaalamu wa masuala ya usalama katika mitandao ya
anatengeneza. Tumtufye.
Shalisema.
kijamii. Tuende kwenye mapumziko mafupi na kisha turejee hapa tuangalie yaliyojiri katika mitandao ya kijamii.